Niwaambie, riziki hizi zinazotupeleka mbio mafungu yake ni manne tu. Yale mafungu saba ni watu wa taarabu, mimi nayatafuta sijayapata bado. Yale matatu yakaongezea saba, lakini kitauhidi riziki mafungu yake ni wanasema katika Jauharatu Tauhidi, arrizqu inda alqaumi ma bihi tufi wa qila la bal ma mulik wa matubi fayarzuqu Allahu alhalala fa'lama wa yarzuqu almakruha walmuharrama. Walivyotaka kuyafasiri haya wanachuoni waliotulea Mwenyezi Mungu, waliokuwa hai awaongezee umri mrefu, waliokufa Mungu awarhamu. Wamesema kuna watu duniani Mwenyezi Mungu amewaumbia riziki kubwa kweli kweli, lakini wanaipata kwa wepesi tu. Pande zote nne za dunia zinamimina kwake. Mashariki ana mitumbwi, magharibi ana mashamba, kusini ana malori, kaskazini ana mifugo. Yeye amekaa Dar es Salaam anapekecha simu tu na zinamwagika fedha kwa rahisi tu, anazipata pesa zake zile. Mwingine anayo hayo kayapata kwa urithi tu. Riziki kubwa inamjia kwa wepesi. Na kuna mwingine ana riziki kubwa kama hii, lakini inamjia kwa tabu na dhiki, anakosa kosa kufa. Akikoswa bunduki huku anakoswa kufungwa kule, akichopoka huku anakosa kurogwa huku, lakini anapata riziki kubwa kama yule. Tofauti yao, yule wa Mwanza anaipata kwa wepesi, huyu anaipata kwa dhiki. Jitafute uko wapi katika mafungu mawili haya. I'malu fakullun muyassarun lima khuliqa lahu. Fungu la tatu, kuna mwingine anapata riziki ndogo kwa wepesi, ndogo sana, amenyoosha miguu, ile 1000 yake inamjia pale pale. Saa nyingine ni alif b t f, mpaka jioni anachukua buku lake anaenda kula na wanawe. Kuna mwingine riziki ndogo kama hii, lakini ya subhanallah, anaipata kwa dhiki. Abebe mikokoteni, abebe mizigo, afokoe mitaro ya mavi, lakini ndo apate. Lakini naye buku yake anaipata. Mzigo unaobebwa na kirukuu kwa 50,000, yeye ataubeba kwa toroli lake au kwa shingo yake kwa 1,000. Anaanzia mbali sana, bwana nipelekee mzigo wangu Magomeni kutoka huko. Ataanza, nipe 3,000, lakini katega buku. Atabageni, inashuka pale kwenye buku anapata sana, alhamdulillah. I'malu, fanyeni, fakullu muyassarun lima khuliqa, kila mmoja Mungu amemuumbia alicho, amemfanyia wepesi alichomuumbia. Jitafuteni. Na ukishajijua fungu lako ni lipi, maneno ya Mtume Muhammad, basi kifanye hicho ulichogundua kivizuri, for the perfection. Bwana wewe kasema kizungu na mimi nampiga kidogo. For the perfection, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu, hakika Mwenyezi Mungu anapenda atapofanya mmoja wenu chochote akifanya vizuri. Ingekuwa mimi ningesema inna Allah yuhibbu ahadakum idha amila. Fasaha ya Mtume imekataa, sema inna Allah yuhibbu idha amila ahadukum. Piga mstari. Mwenyezi Mungu anapenda anapofanya mmoja wenu, sio anampenda mmoja wenu anapofanya. Mungu hapendi watu, anapenda vitendo.
Ewe, ili upendwe fanya tena vizuri, hamna kuuza sura, fanya vizuri. Ukiwa mwanachuoni fanya kazi yako ya ilmu vizuri, utapendwa. Ukiwa mganga tibu watu vizuri, utakimbiliwa. Ukiwa refali hukumu vizuri, toa penati, utapendwa. Narudia kusema Mtume Muhammad kwetu ni zawadi, na ni zawadi umumia. Tukitoka hapa kesho ni kazi, tukafanye kazi tena vizuri, tutapendwa. Tukifanya kazi vibaya tuta. Hadithi hii iliwahi kumkumba darweshi mmoja asioelewa maana. Namaliza. Alioa mke, lakini maskini mwanamke yule hakuwa akijua kupika vyakula vya kwao. Watu wa Tanga ugali wa muhogo wanaita bada. Hakujua kupika vizuri bada. Sisi kwetu wali tunaita mbaha, hakuweza kupika vizuri mbaha. Ndizi Bukoba wanaita matoke, hakuweza kupika vizuri yale matoke. Siku hizi dunia imepanuka sana na ni nyepesi kweli kweli. Ilikuwa afanye kitu kimoja tu, ima awaite shangazi zake wamfundishe mkewe vyakula vya kwao wale, wampikie yale, au wamekufa shangazi wote. Siku hizi kuna mashule yanayofundisha watu kupika kila chakula unachokitaka, hata cha Kituruki kuna shule hapo. Kuna wali hapo unaitwa Chinese, wale wa Kichina upo. Nimeenda sehemu fulani juzi, nimenunua juisi ndani na ubwabwa hapa, juisi kutoka China. Juisi ndani chini na ubwabwa. Nini hizi chenga? Mpunga huko kule. Ilikuwa afanye hilo moja kati ya awaite shangazi zake, dada zake, wamfundishe mkewe chakula cha kwao, au ampeleke shule tu. Yeye akakosea, akachukua hadithi hii akaenda kuibandika jikoni, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan ayutkinahu. Uzuri mwanamke yule amepita mahad katika Kismul Banati Kenya, kaielewa sasa, huyu jamaa ananipiga kijembe, mimi sijui kupika. Yeye hakutaka tabu, akabandua karatasi ile ile kenda kuibandika kitandani. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.